Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ni wakati mzuri uliompendeza Mungu tunapokwenda kujifunza mafundisho haya, neno la Mungu kwa siku ya leo. Nipende kukualika sasa ujumuike, ungane pamoja nami kwa ajili ya kujifunza kwa pamoja hili neno la Mungu. Niliyoko mbele yako hapa ni mtumishi wa Mungu Yusufu Daudi Chironi. Niko mahali hapa, nimekuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Nimekuletea habari ziletazo uzima na tumaini katika maisha yako. Kwa siku ya leo tutajifunza somo moja linalozungumzia ijue nguvu ya dhambi na jinsi ya kuiponya na kuiepuka dhambi iliyokusumbua kwa muda mrefu. Kuna watu wamesumbuliwa na dhambi kwa muda mrefu, wanatamani kuiacha dhambi hiyo, lakini imekuwa ni kikwazo ndani ya maisha yao na imekuwa ni changamoto kubwa sana katika hali ya kuiepuka na kuiacha ile hali. Lakini leo Mungu ametupatia neema kwa siku ya leo tujifunze habari hizi, ni jinsi gani utaweza kuiacha dhambi iliyokusumbua kwa muda mrefu na iliyokusumbua kwa muda mrefu. Kuna watu wanafanya dhambi ambazo hata wao wenyewe hawapendezwi na hizo dhambi, hawapendezwi na hayo mambo, na wanatamani mara nyingi kuyaacha na kuyaepuka. Lakini kuna wakati wanajitahidi wanayaacha, lakini kwa kadri wanavyozidi kuendelea wanajikuta wanarudi tena kufanya yale yale mambo, kutenda zile zile dhambi. Na kila wanapofanya sio kwamba wanafurahia kutenda zile dhambi, bali na wenyewe hawapendi, lakini kwa sababu dhambi ina nguvu kubwa katika maisha ya mwanadamu, wanashindwa kuiepuka. Ndio maana leo Mungu ametupatia somo hili tujifunze ni kwa namna gani utaweza kuiepuka dhambi hii na kuiponya hii dhambi iliyokusumbua kwa muda mrefu. Kabla hatujaendelea mbali, kwanza nipende kukufundisha ama tupende kujifunza moja kwa moja tujue nini maana ya dhambi. Maana ya dhambi ni uasi. Leo tutaongelea dhambi ambayo tafasiri yake ni uasi. Uasi umewasumbua watu wengi na watu wengi wameasi kutoka namna upande fulani kwenda upande fulani, kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo naomba tu uwe pamoja na mimi ili kwamba tukajifunze habari hizi za ufalme wa Mungu ziletazo uzima na amani na tumaini katika maisha yako. Basi nikuombe tumshukuru Mungu kwanza ili kwamba tuende tukajifunze wote kwa pamoja tukiwa tumemkaribisha Mungu katika kipindi chetu ili kwamba atuongoze na Roho wake atusaidie ili kwamba tutakapojifunza tupate hekima na maarifa ili Roho azidi kutufunulia kiundani zaidi na atufundishe yeye kama yeye. Baba yangu na Mungu wangu ulio mbinguni, liinuliwe jina lako litukuzwe, utupae neema na mkate wa kila siku, utusameaye makosa yetu sisi tusio kitu mbele zako. Litukuzwe jina lako liinuliwe, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tazama Jehova, mwana wako anayetazama kipindi hiki kwa kupitia Jehova TV yake, kwa kupitia mitandao mbalimbali na vyombo vya habari mbalimbali. Baba, ninaomba anaposikiliza haya maneno Baba, yakamtie nguvu na akaelewe. Roho wako akamsaidie katika kuyaelewa na kuyatambua na kumfundisha kiundani zaidi. Mfalme wa amani uinuliwe, kwa maana wewe ni mwaminifu, utakuwa pamoja nasi kuanzia sasa na hata mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi nikuombe tuendelee kujifunza maneno haya ya Mungu. Tumekwisha jifunza ya kwamba nini maana ya dhambi, tukatambua maana ya dhambi ni uasi. Kazi ya dhambi kubwa ni kumtumikisha mtu kutenda dhambi hata kama hapendi, kwa kupenda na kwa kutokupenda. Hii ndo kazi kubwa ya dhambi. Kazi ya dhambi ni kumtumikisha mtu atende dhambi. Kwa hiyo ni lazima leo tujifunze hizi habari ili kwamba ziweze kukusaidia, zikutoe sehemu ulipokwama. Kuna wakati unatamani utoke, lakini unashindwa kutoka kwa sababu nguvu ile ya dhambi iko ndani yako. Nguvu ya dhambi inakutumikisha kutenda dhambi, kufanya mambo ambayo hata wewe huyapendi na huyafurahii, na pengine hauyafurahii, lakini kwa sababu ni nguvu ya dhambi iko ndani ya moyo wako na ndio inayokutumikisha kutenda yote hayo, ndio maana umeshindwa kutoka katika vifungo hivyo. Basi tunaendelea. Tunataka tujifunze juu ya habari ya dhambi tukirejea bustani ya Edeni ambapo ndipo palipopatikana na neno dhambi. Bustani ya Edeni ndipo chimbuko la awali ambako hili neno dhambi lilipopatikana mahali pale, baada ya Adam na Hawa kumwasi Mungu na kutenda yasiyompendeza Mungu na kufanya ambayo ni machukizo mbele zake. Hapo ndipo mwanzo wa neno dhambi lilipopatikana.
Katika habari hizi za Adamu na Hawa. Tukisoma kitabu